Yanga akili zote kwa Waarabu. Baada ya kukamilisha lengo la kurejea kwenye kilele cha Ligi Kuu Bara 2023-24 kwa kucheza mechi tatu na kukomba pointi 9, uongozi wa Yanga umeweka wazi kuwa sasa hesabu zao ni mchezo wa Ligi ya Mabingwa Afrika dhidi ya Waarabu wa Sudani Al Merrikh. Yanga inaonolewa na kocha mkuu Miguel Gamondi inatarajiwa kumenyana na Al Merrikh katika mchezo wa marudiano kuwania kufuzu hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa Afrika Septemba 30 mwaka huu katika uwanja wa Azam Complex jijini Dar es Salaam. Ikumbukwe kwamba kwenye mchezo uliochezwa nchini Rwanda Septemba 16 mwaka huu, ubao ulisoma Al Merrikh 0 Yanga 2, mabao yakifungwa na Kennedy Musonda na Clement Mzize. Ofisa habari wa Yanga Ally Kamwe amesema hivi na nukuu maneno yake: ilikuwa ni muhimu kuwekeza nguvu kwenye mchezo wa ligi dhidi ya Namungo. Baada ya kukamilisha mchezo huo, sasa kazi yetu inakwenda kwenye mchezo dhidi ya Al Merrikh ambao ni wa Ligi ya Mabingwa Afrika. Burudani ambayo ilionekana ugenini sasa inahamia Dar es Salaam. Tunasema ni burudani nje ndani. Mashabiki wajitokeze kwa wingi kwa kuwa wao ni wachezaji wa 12. Hilo lipo wazi, amesema Ally Kamwe. Kwa upande wa Gamondi amesema hivi na nukuu maneno yake: mchezo wa kwanza tulipata matokeo mazuri, hivyo na kwenye mchezo ambao tutakuwa Dar es Salaam ni muhimu kupata ushindi ili kufikisha malengo ya kutinga hatua ya makundi ya Ligi Mabingwa Afrika, amesema kocha wa Yanga Miguel Gamondi. Kwa taarifa hizi pamoja na nyinginezo, endelea kutufuatilia kupitia Spotika Online TV, na kama bado hujasubscribe unasubiri nini? Cha kufanya ni rahisi sana, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka. Gamondi aivuruga ramani ya wapinzani. Miguel Gamondi, kocha mkuu wa Yanga, amevuruga ramani za wapinzani wake wanaofikiria mbinu yake ya kupata mabao itakuwa kwa washambuliaji pekee wanaoanza kikosi cha kwanza, ikiwa ni pamoja na Clement Mzize na Kennedy Musonda. Mrithi huyo wa mikoba ya Nasreddine Nabi ameibuka na mbinu mpya kwenye upande wa ushambuliaji tofauti na Nabi ambaye alikuwa akimtumia zaidi Fiston Mayele katika eneo la utupiaji misimu miwili mfululizo. Gamondi amesema kuwa kinachofanyika kwa sasa ni timu nzima kutafuta matokeo ya ushindi bila kujali nani ambaye atapata nafasi ya kufunga kwenye mchezo husika. Nikinukuu alichokizungumza, anasema hivi: ikiwa utakuwa unawategemea washambuliaji peke yake, inakuwa rahisi kwa wapinzani kuzuia na mwisho wa siku wachezaji wangu watakwama kupata ushindi. Hivyo wanacheza wakiwa ni timu. Kila mchezaji anafunga, awe beki, kiungo au hata washambuliaji nao wanafunga, jambo ambalo ni zuri kwetu. Makosa tunayafanyia kazi ili kuwa imara kwa wakati ujao, kwa kuwa mechi ni nyingi na ushindani ni mkubwa, amesema Gamondi. Kwa taarifa hizi pamoja nyinginezo, endelea kutufuatilia kupitia Spotika Online TV, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka.